Yetu ya habari, tungali bado katika habari za hapa hapa nyumbani, yani kwa maana ya habari za kitaifa, na moja kwa moja twende mpaka mkoani Tanga ambako habari kubwa inahusiana na siasa pia, ambapo naambia mwanachama wa CCM anayewania kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama hicho katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu, jaji mstaafu Agustino Ramadhani ameahidi kusimamia kwa nguvu zote utekelezaji wa ilani na kuleta maendeleo kwa wananchi. Kutoka huko, Hassan Hashim anayo taarifa kamili.
Kauli hiyo ameitoa mkoani hapa wakati akiwashukuru wana CCM waliojitokeza kumdhamini katika harakati za kuwania kuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Amesema tangu uhuru bado adui zetu wamebaki kuwa wale wale ambao ni maradhi, ujinga na umaskini.
Ilani yangu nangojea ilani ile ya chama, lakini kikubwa ambacho Watanzania wote tunachokitaka ni kuijenga hii nchi yetu, kuongezea kujenga pale ambapo viongozi wetu waliotutangulia walianza. Nchi yetu sio maskini, tuna kila aina ya madini, dhahabu, almasi, tanzanite ambayo hakuna nchi nyingine yoyote ulimwenguni.
Katika hatua nyingine, Dr. Harrison Mwakyembe ambaye aliwasili mkoani hapa kusaka wadhamini ambao ni moja ya kigezo cha kuteuliwa kwa mgombea, amesema sababu za kujitokeza kwa wana CCM wengi kuwania nafasi hiyo imetokana na uhuru wa demokrasia na misingi imara iliyowekwa na serikali ya awamu ya 4.
Tusiingie kwenye mchakato huu kinyonge nyonge. Hakuna sababu ya kuingia kinyonge nyonge. Tuna kila sababu wana CCM kuingia kwenye uchaguzi wa mwaka huu kifua mbele, kwa sababu kuna mengi tumeyafanya makubwa ambayo wananchi wanayatambua. Hakuna haja ya kujikunyata. Anajikunyata mtu ambaye hajafanya chochote, lakini sisi tumefanya makubwa.
Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.